Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Teketeza Umaskini, Operation Ongoza Mvuto wa Pesa Nyingi hapa duniani. Nataka leo nikwambie kwamba ili uwe ni mtu bora wa thamani, lazima uwe na mvuto na uwe na pesa nyingi hapa duniani. Bila pesa hapa utadharaulika, bila pesa utaonekana mtu wa ajabu. Bila kuvutia pesa utaanza kuhangaika na kusumbuka hapa duniani. Ukiwa na pesa una majibu ya maswali yanayokusumbua kila siku ya Mungu hapa duniani. Ndio maana leo nataka nikufundishe namba unazozihitaji uzijue kwenye biashara yako ili biashara yako ikue kwa spidi ya ajabu. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unasumbuka, unaanzisha biashara lakini biashara haipigi hatua, biashara inafilisika, biashara haikupi majibu au majawabu ya kile unachokihitaji kwenye maisha yako. Maisha yako hayahitaji kuanza kulia au kuzidi kulia hapa duniani, bali anza kuamini kwamba unatakiwa uwe ni mtu bora, unatakiwa biashara iandamwe na wateja, biashara izidiwe na wateja, biashara ilete matokeo makubwa hadi watu washangae na kuanza kujiuliza, hivi umeenda wapi? Kumbe kuna majibu na namba fulani umezijua kwenye maisha ukazi apply na sasa unajivunia. Sasa kuna namba ya kwanza. Namba ya kwanza ni mapato. Pambana moja kwa moja kujua kanuni ya mapato yako yanapatikana wapi, unayapatapataje kwenye biashara, ni kiasi gani. Kumbuka mapato ni jumla ya mauzo unayoyafanya kwenye biashara yako. Unauza shilingi ngapi? Kama unauza hela ndogo, basi pambana, ongeza ubunifu ili uuze zaidi. Unapokuwa unauza sana, ndio utapata pesa nyingi. Lakini pia cha pili au namba ya pili ya kuchunguza zaidi ni kwenye faida. Lazima faida, angalia, je, unapata faida kiasi gani kwa kitu unachokifanya? Watu wengi hapa duniani unakuta wanatumia nguvu nyingi, faida kidogo au faida hamna. Kwa ukiwa ni hivi, na maana at the end of the day hakuna chochote unachokifanya na utakuja ufe maskini na watu wanaona unafanya biashara. Kwa hiyo pambana, hakikisha mfumo wako wa huduma au wa biashara unakutengenezea faida, na ile faida tenga 20% weka kama akiba kwa ajili ya dharura au na matokeo makubwa ya miradi mikubwa ambayo itakuja kwenye maisha yako. Lakini cha tatu na cha mwisho ni pesa taslimu. Je, una pesa taslimu kiasi gani? Huu ni mtaji. Je, umeanzisha biashara ukiwa na pesa kiasi gani? Ukiwa na milioni, milioni 2, yani jumla ya pesa yote ya kwenye biashara ya in and out, unayoingiza kununua mizigo, unayoitoa. Kwa hiyo jumla ya mahesabu ya mtaji wako, jumla ya pesa yote ulionayo ndo pesa taslimu au thamani ya bidhaa au huduma zako. Nataka nikwambie kwamba ukiweza kudili vizuri na hizi namba ukazijua vizuri, usizikwepe, ukajua mapato yako, ukajua faida unapata shingapi, ukajua pesa taslimu na shingapi, basi ni rahisi sana kuwa una scope, unaangalia na unafuatilia bidhaa zako, huduma zako na kila unachokifanya ili upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Ukishindwa kuzifuatilia hizi namba, nakupa uhakika wenda usumbuke na usipate matokeo makubwa hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.